Majina naitwa Mama Emanueli, ni mke wa Mlokozi. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa niaba ya familia nzima. Tulikuja mahali hapa hatuna watoto, lakini namshukuru Mungu leo tumepata mahali hapa mtoto wa tatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Ninambariki Mungu wa madhabahu hii. Na isitoshe nipende kuambia wale ambao wanasikiliza, najua tulioko humu tumeshapona na sote tuna watoto kwa jina la Yesu. Walioko huko wanasikiliza nje, aidha wanandoa hawana watoto, napenda kuambia hivi, asasa wa baba wawe na moyo mkuu katika kuwavumilia wake zao endapo wanaona wamechelewa kupata watoto. Wasikate tamaa kuwavumilia, wala wasisikie maneno ya watu wanayoyasema, bali wa baba wawe wavumilivu. We baba, kama mke wako hajapata mtoto, mtie moyo, wewe ndo faraja yake. Ipo siku Mungu atawafanyia. Maana hata mimi nilikuwa nikilia sana, lakini mume wangu alikuwa faraja yangu, akiniambia ipo siku Mungu atafanya. Akanivumilia kusikiliza maneno, na leo tumepata mtoto wa tatu. Tuna furaha kubwa ya kumshukuru Mungu. Mbarikiwe sana, sina mengi.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Nimesimama mbele yenu kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwa majina naitwa Jacob Mayunga, natokea Kilago, kitongoji cha Budutu. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Jambo la kwanza, nakumbuka Mungu alipofufua biashara zangu, nilihangaika sana kupata wafanyakazi. Nilihangaika, nilipomtanguliza Mungu, Mungu aliniletea mfanyakazi mmoja makini sana. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kumbe ukimtanguliza Mungu anaweza kukuletea hata mfanyakazi. Jambo la pili, ninamshukuru Mungu ameniinua kwa namna ya tofauti. Ninajishangaa hata mimi mwenyewe, mpaka na watu wanazidi kushangaa. Hawaamini kwamba ni Yesu anayetenda, lakini ipo siku wataamini. Ni jambo la kushangaza. Mungu waga anawainua watu kwa tofauti, hata huko kiwango cha chini kabisa anakuinua. Yaani anakugeuza unakuwa wa kwanza. Ulikuwa wa mwisho anakugeuza unakuwa wa kwanza. Mimi watu wote walinidharau sana, ilifikia hatua wakanidharau sana. Mungu amekuja kuniinua kwa kiwango cha tofauti. Hata mimi mwenyewe najishangaa. Jambo jingine, ninamshukuru Mungu. Siku moja nilikuwa safarini, nilikuwa naendesha bodaboda, nimebeba watu wawili. Nilipofika maeneo ya Kagongwa nikapata ajali. Tulikuwa tumetangulizana na wenzangu, wakaacha kaupenyo kidogo. Kuna baba mmoja alikuwa amekaa pembeni, yani walipopita tu wale, na yeye akaingia katikati, nikawa nimekaribia. Sasa alipoingia kuja kuangalia hivi, na mimi niko mafuta, kuja kuangalia hivi akasema niongeze spidi ili kusudi akute nimepita. Ila anapofikiria aongeze spidi, na mimi nikasema niongeze spidi, anapofika akute nimepita. Tukawa tumefikiria kwa wakati mmoja. Yaani alipofika katikati akakutana na ile tairi pa, lakini Mungu aliniokoa, sikuanguka. Lakini hali niliyoiacha nyuma ni hali mbaya sana. Lakini nashukuru Mungu aliniokoa, sikuweza kuumia sehemu yoyote, wala wale niliokuwa nimewabeba ni mama zangu, mama mzazi na mama mdogo, hawakudondoka. Lakini kwa ajali hiyo, isingekuwa ni Mungu tulikuwa wa kuokotwa, lakini hatukuokotwa. Tulipookolewa hapo, kule nyuma niliacha hali mbaya sana. Kaja bodaboda mmoja akaniambia kama kuna uwezekano wa kutoka, nenda wewe hapo umesevu. Nikawa nimewasha nikaenda. Nikaenda. Baada ya kwenda nimo lami, alafu maeneo hayo ni mgeni, nikasema nielekee wapi? Bado ninajiongoza kwa akili zangu, nikaiacha lami nikaingia uchocho. Nilipoingia uchocho huko mbeleni nikaenda kupotea, nikawa mtu wa kuhangaika tu. Nilihangaika, nilihangaika mpaka watu wakawa wananishangaa shangaa. Nikasema Mungu wangu niokoe. Niliposema tu hivyo Mungu niokoe, ikaja roho ikaniambia ingia barabarani, anza kwenda. Nikaingia barabarani, nilitembea mpaka kufika nyumbani.
Mama akawa ananipigia simu, nikawa nampokea. Akaniambia, we mwanangu, kama umebahatisha kutoka nenda. Nikamuuliza, mama uko wapi? Niko Kahama, nisubirini nakuja. Akawa ananieleza, yani yule bodaboda aliyetubeba alisema hali uliyoiacha nyuma sio nzuri. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu. Mungu aga anawaokoa. Kwa ile ajali niliyoipata, singekuwa ni Mungu tulikuwa wa kuokotwa. Sikujua ingekuwa hali gani. Ninamshukuru Mungu kwa kuniokoa kwa ajali hiyo. Siku moja mtu wa Mungu alisema kwamba aliomba maombi ya ulinzi Mungu apate kutulinda, na akasema kwamba kuna watu watapatikana wa kushuhudia wameokolewa kwa namna ya tofauti. Mimi nimejionea kwa macho yangu, Mungu ameniinua, ameniokoa kwa kiwango cha tofauti. Mungu awabariki sana wa Mungu. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Mungu hawezi kumwacha mtu wake anayemwamini kwa kiwango cha kupitiliza. Ninawaombeni watu wa Mungu, kila mmoja tumwamini Mungu kwa kiwango cha tofauti. Mimi ninajionea kwa macho yangu matendo ya Mungu. Mbarikiwe sana wana wa Mungu.